A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, leo insha Allah tutazungumzia sihrul fashal walyasi walfaqar. Maana yake tutazungumzia uchawi wa kushindwa, yani mtu kufanyiwa mambo ya uchawi mpaka akashindwa kutokana na majambo yake anayoyafanya, ama kumkatisha tamaa mpaka kufikia hali ya kumtia ufakiri. Alfashal bimaana Waarabu wanasema shakhsun dhaifun, ni mtu ambaye yuko dhaifu sana, ndo fashal. Lakini yasi wakasema qanata minhu, ni mtu aliyekatiwa tamaa. Kwa hiyo huu ndio uchawi ambao tutauzungumza leo. Naam, yakunu linsanu lmashhur, anakuwa huyu mwanadamu aliyefanyiwa huu uchawi fi fashalin mutawasil ay mustamir, anakuwa mtu huyu kwamba yuko katika hali ya kushindwa, hali ya kuunganyika, ama tunasema hali ya kuendelea kabisa, kwamba akifanyiwa huu uchawi basi anakuwa ni mtu wa kushindwa kabisa. Fa in kana taliban, atakapokuwa ni mwanafunzi huyu, maana yake mathalan yeye ni mwanafunzi, yakunu kathiru rusub, anakuwa ni mtu wa kufeli sana katika masomo yake. Walaysa lahu alqudrati ala tarkiz walhifdhi kaman, na mtu huyu mwanafunzi huyu inakuwa hawezi kuwa na tarkiz, maanake kutuliza katika masomo, walhifdhi kaman, lakini pia kuhifadhi yale masomo yake. Kwa nini? Kwa sababu ameshafanyiwa uchawi wa kumkatisha tamaa ama uchawi wa kushindwa. Fala yudhakiru wala yuwasilu dirasa, mwanafunzi huyu atakuwa hawezi kuendelea na masomo wala hawezi kuendelea yani yudhakiru, wala hawezi kupitia masomo yake. Wa in kana muwadhafan, atakapokuwa sasa ni mwajiriwa, fatajidhu la ya'mal, utamkuta huyu hawezi kufanya kazi zake, wala yastaqiru fil wadhifa, wala hawezi kutulia katika ule wadhifa wake, illa alwaqti alyasir, isipokuwa wakati mfupi sana ama wakati mdogo sana ndio ambao anakaa katika ile kazi yake aliyopewa. Thumma yabhathu an ghairiha, kisha hapo anatafuta kazi nyingine ama anatafuta wadhifa mwingine. Ukijikuta uko katika hali kama hii kwamba unafanya kazi siku mbili tatu unaondoka, ama unafanya kazi na dhiki kubwa sana, basi ujue kuna uchawi wa fashal ambao umeshapita, na huo ndio unakuletea matatizo mbalimbali. Naam. Na mtu kama huyu fatajituhu fashilan, mtu kama huyu unaweza ukamkuta kwamba ni mtu ambaye utamkuta ameshindwa fi a'malihi, katika kazi zake, wa fashilan, na ameshindwa fi ziwajihi, katika ndoa yake, wa fashilan, ama katika masala ya ndoa, wa fashilan, na atashindwa mtu kama huyu fi alaqatihi ma'a nnas, atashindwa alaqa, mafungamano baina ya watu. Maana yeye atakuwa mafungamano na watu itakuwa hana upendo baina yake yeye na watu. Mtu akimuona anamuona kama kinyago tu. Hata kama yeye atakwenda labda kwenye kikao cha familia akataka kwamba yeye labda achangie neno, basi anaambiwa wewe bwana hufai, hiyo neno yako uliochangia haijakaa katika mstari. Na inawezekana ikawa akazungumza kitu cha msingi, lakini akaambiwa wewe hicho kitu chako hakipo katika kikao chetu. Ya isa minal mustakbal, ni mtu aliyekata tamaa kwa wakati unaokuja mbele yake. Maana unamkuta kakata tamaa, inawezekana ameshatafuta tiba sehemu mbalimbali mpaka akasema ah, mimi bwana basi, mimi masuala ya tiba basi, mimi masuala ya visomo basi. Yaani unamkuta ameshakata tamaa kabisa, hataki kutajiwa masuala ya visomo. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu amefanyiwa uchawi huu wa fashion, na uchawi wa fashion utakapofanyiwa, basi moja kwa moja unajikuta kila kitu ambacho uko nacho unashindwa katika jambo lako, lakini pia unakata tamaa kutokana na mambo ambayo utakuwa nayo. Yaisa min alhayati, mtu ambaye huyu amekatiwa tamaa ama amekata tamaa kutokana na maisha yake. Mubdhiran limalihi, ni mtu anayetupa mali zake, anatoa mali na kuzitupatupa tu. Bal almalu, bali hii mali yake, la yastaqiru fi yadihi, haitulii katika mkono wake. Unaweza ukamkutia mtu anakwambia Mimi nafanya kazi alhamdulillah, napata pesa, lakini zile pesa nikishazitia mkononi tu sijui hata nilichokitumia, maanake ile pesa sijui hata nimetumia nini. Kwa hiyo moja kwa moja mtu kama huyu unamkuta kwamba shida ambayo yuko nayo ni shida ya uchawi wa kukatishwa tamaa, ama uchawi moja kwa moja wa kushindwa kutokana na mambo yake. Huu uchawi huu ni hatari sana, ndugu mtazamaji, huu uchawi ni hatari sana, na uchawi huu ukifanyiwa basi moja kwa moja utajikuta wewe katika hatari kubwa sana. Tayib, yunfiquhu ala ashya'in, anatoa mali yake huyu katika vitu ambavyo laisa fihi faida, vitu havina faida. Anatoa mali yake katika vitu ambavyo havina faida kabisa. Anaweza akatoa mali yake akaipeleka sehemu ambapo hakuna faida kabisa, ana moja kwa moja anaona yeye ndo ametoa. Naam. Wayutihi liman la yastahiqu lahu, na mali hii anaweza akampa mtu ambaye hata hahusiani na yeye au hahusiani na ile mali. Mali inawezekana ikawa inamhusu mtoto wake ama mke wake ama mume wake ama ndugu zake, lakini anaichukua mali anakwenda kumpa mtu ambaye hastahiki kumpa mali ile pale. Ni mtihani mkubwa, ndugu mtazamaji, ni mtihani mkubwa. Na kama tatizo hili uko nalo, fanya haraka sana kututafuta sisi ili uweze kuja kupata tiba kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Nambari zetu sisi zinapatikana kwa 0692 0692 79 37 79. Nambari hizo kama upo nje ya Tanzania basi tutafute kwa WhatsApp, lakini kama upo ndani ya Tanzania unaweza ukatumia nambari ya 656 0656 49 91 43. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na unaweza ukatutafuta kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na tukaweza tukakupa msaada kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini kama uko nje ya nchi, basi pia tutafute, ili kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kutokana na matatizo uliokuwa nayo wewe, tutakwambia tu ukae na uanze kuweka nia zako, sisi tukufanyie dua huku biaunillah tabaraka wa taala. Matatizo uliokuwa nayo huenda Allah tabaraka wa taala akayaondoa kupitia kubuli ambayo ametupa sisi Allah tabaraka wa taala. Mtu ambaye kasibiwa na uchawi huu wa fashal ama uchawi huu wa kushindwa ama uchawi huu wa kukatisha tamaa, mtu huyu anakuwa na dalili ambazo anaweza akazikuta katika mwili wake ama katika mambo yake ambayo anakwenda nayo. Dalili ya kwanza, alkarahu likulli shay'in nafi'. Aliyefanyiwa uchawi huu wa fashal anaweza akawa anachukia kila kitu ambacho kinamletea yeye manufaa. Hii ni dalili ya kwanza. Akiona kitu hichi kwamba mimi hichi kitaniletea manufaa, basi yeye anakichukia hata kita kukiona. Lakini dalili ya pili, alamun fil mafasil, mtu huyu anapata maumivu katika sehemu ya mafundo, anapata maumivu kwenye magoti, anapata maumivu katika mafundo ya mikono. Maumivu haya anakuwa hayamuondokei. Kama ataondoka muda mfupi, basi baada ya hapo yanarudi. Kama atatafuta dawa ambayo ataitumia labda kibiolojia, atapata nafuu kidogo, baadaye tatizo lile pale linarudi. Ukikuta hali kama hii, basi ujue umesibiwa na chawi hii ambayo tunaielezea. Lakini dalili ya tatu, alkhawfu shadidu min ghairi sababin, mtu huyu anakuwa na hofu kubwa sana pasina sababu yoyote. Lakini dalili ya nne, rabtu ani zawaji, mtu huyu anakuwa anapata mafungo kutokana na ndoa. Lakini dalili ya tano, dhayiqatun shadidatun fi sadri wa dharabati alqalbi, mtu huyu anapata dhiki katika sehemu ya kifua, lakini moyo wake unakuwa unapiga sana, ama moyo unakwenda mbio sana. Dalili ya sita, shalalu udhwin min al-a'dha, kupooza kiungo kimoja miongoni mwa viungo vyake aljasadi, vya mwili. Mtu unaweza ukamkuta amepooza mkono, amepooza mguu, ama amepooza upande mmoja katika sehemu yake ya mwili. Ukikuta hali kama hii na umeshafanya tiba sana, ukakuta bado hujafanikiwa, basi ujue hii ni fashal ama hii ni yaksi inayotokana na sihiri. Umepigwa moja kwa moja ili wewe ushindwe katika majambo yako moja kwa moja, wachawi wamekukusudia kukufanyia hilo. Lakini dalili nyingine, shalalu kulliyi aljasadi, mtu kupooza mwili mzima. Mwili mzima unakuwa unapooza, na huyu mtu unamkuta kwamba yeye amepigwa paralyze, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini dalili nyingine, as-sudaa daimu, mtu huyu anaumwa na kichwa ambacho hakimalizi.
Lakini dalili nyingine ambayo itakuwa ni ya mwisho, arabtu ani tijara, mtu huyu anafungiwa biashara. Kama alikuwa ni mfanya biashara mkubwa sana, basi biashara zake zinakuwa zinaanza kuharibika taratibu taratibu, anafilisika taratibu taratibu, hata baada ya hapo unakuja kutia mtu huyu amefilisika, hana moja wala mbili. Kama alikuwa na gari tatu, basi unamkuta anaanza kubakia na gari mbili, gari moja, mpaka baadaye hana kitu. Kama alikuwa mathalan tuseme ana maduka mawili matatu, basi linaanza kutoka moja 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 moja, mpaka baadaye unakuja kumkuta hana kitu. Ukijikuta wewe umesibiwa na vitu kama hivi, usihangaike sana, moja kwa moja mwelekee Allah tabaraka wa taala, mwelekee Allah tabaraka wa taala, kwa sababu uchawi hauna nguvu mbele ya Allah tabaraka wa taala, uchawi hauna nguvu mbele ya Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Ila ni wapi ambapo utaweza kupata nusra ya Allah tabaraka wa taala? Allah tabaraka wa taala kaweka watu ambao hao wakifanya dua kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi dua hizo zinapata majibu moja kwa moja, na mtu huyu anaondokewa na mitihani aliyokuwa nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, inna Allaha, hakika ya Allah, lam yanzil da, hakuteremsha ugonjwa, illa anzala lahu shifaa, isipokuwa ugonjwa huo ameuteremshia tiba yake. Ghairi da'in, ugonjwa ambalo halina dawa. Alharam, ma huwa alharam? Nini haram? Alharam huwa almautu. Haram maana yake ni mauti. Mauti hayana dawa, hata ukapelekwa India, ukapelekwa wapi, ukapelekwa wapi, mauti hayana dawa. Lakini magonjwa yote ambayo yamekuja, matatizo yote ambayo yamekuja, haya yote yana dawa zake. Uchawi dawa yake ni Qur'ani pamoja na dawa za kisunna. Lakini pia hasadi dawa yake ni Qur'ani pamoja na dawa za kisunna. Hasadi, vijicho, uchawi, mashaitani, majini, haya yote tiba zake ni Qur'ani na adhiya mbalimbali pamoja na dawa mbalimbali za sunna. Sasa wewe ambaye umefikwa na matatizo kama haya, usikae tu ukasema mimi basi nishakata tamaa. La, inawezekana ikawa ni uchawi huu wa kukatishwa tamaa ndio ambao umekupelekea wewe ukawa unakata tamaa, hata kwenda kufanya tiba inakuwa ngumu kwako. Allah tabaraka wa taala anasema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kunako rehma za Allah. Kwa hiyo nakueleza ndugu mtazamaji, kuwa makini kutokana na matatizo kama haya. Kama uko nayo wewe, basi tutafute. Kama haya matatizo yuko nayo ndugu yako, basi tutafute kupitia nambari zetu ambazo tumezitaja, lakini pia ututafute uweze kufika tulipo. Kama huwezi kufika tulipo, basi tutafute tuweze kuzungumza na jinsi gani tutaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Allah anajibu dua sehemu yoyote ambayo mtu yuko, lakini tu inatakiwa ipatikane utaratibu wa kuiomba hiyo dua. Sio kama mtu akae tu anaomba, lakini kuna utaratibu wake wa kuomba hiyo dua. Mpaka hapa mimi nisimame niseme, kama haya ambayo tumeyazungumza amekugusa, basi insha Allah mwelekee Allah tabaraka wa taala. Si lazima kututafuta sisi, unaweza ukaenda hata kwa shekhe sehemu ulio ukamwelezea hali yako akakufanyia dua, lakini umuhimu mzuri wa kuliangalia tatizo na kulitatua moja kwa moja ni kumtafuta yule ambaye amelizungumza hilo tatizo na kulifafanua. Baada ya hapo kwenda kumwambia nataka insha Allah uniombee Allah kutokana na kipaji alichokupa wewe Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bisawab.